Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wiki iliyopita kulikuwa na sakata kati ya Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga, ambapo kwenye sakata hilo ilikuwa ni awamu ya pili, ambapo majibu ya awamu ya kwanza ni kuwa Feisal alikuwa bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga, hivyo kusema kwamba amevunja mkataba na kuweka signing fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu ilikuwa ni kinyume cha sheria. Sasa siku ya leo Feisal Salum ametinga tena kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwenye ofisi zake ambazo ziko pale Karume jijini Dar es Salaam, ambapo Feisal awamu hii sasa amekuja kivingine. Kipindi anakuja kwenye shauri la pili alikuja na Fatma Karume pamoja na mwanasheria wake Majembe. Sasa awamu hii amekuja na mtu mwingine ambaye ni wakili wa Simon Happygod Msuva, ambaye alimsaidia Simon Msuva kuvunja mkataba wake na Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Na kwenye awamu hii sasa Feisal amekuja na ombi jipya la kuomba mkataba wake na klabu ya Yanga ambao unamalizika mwaka 2024 Juni uvunjwe, kwa sababu kwa sasa Feisal Salum hahitaji tena kurejea Young Africans. Sasa baada ya kuwasilisha barua hiyo, mwanasheria wa Simon Msuva ambaye pia anamsaidia kwa sasa Feisal Salum anajulikana kwa jina la Yasmini, ameongea na waandishi wa habari na kusema kuwa kwa sasa watu wasishabikie jambo hili na kuliacha lifanyike kisheria zaidi, kwa sababu kadri wanavyozidi kulishadadia au kulishabikia ndio linasababisha kuwa na ugumu ndani yake, ambapo amesema kwa sasa wanaiomba mamlaka pamoja na TFF kufanya mambo haya kisheria zaidi, na anaamini kuwa Feisal Salum atapata haki ya kizalendo kabisa. Hii inakuja kuona baada ya ngoma imeshakuwa nago, kwa sababu mara mbili Feisal Salum anazidiwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kabisa wakajua kwamba ni dhahiri shairi Feisal alifanya makosa. Kwa mujibu baadhi ya watu walikuwa wanasema kuwa Feisal amefanya makosa, lakini wengine walikuwa wanasema kuwa Yanga ndio wana makosa na sio Feisal. Lakini Yanga walikuwa wamesimama kwenye masuala mazima ya mkataba, na kwa sasa imeonekana kuwa Feisal ndiye ana makosa. Ukimsikiliza tu mwanasheria anakuambia kabisa kwamba watu waache kushabikia, wasubiri sheria ifanye kazi yake, na naamini haki itapatikana, kwa sababu ameshagundua tayari kwamba Feisal alikuwa hajafanya uamuzi sahihi kimkataba. Hivyo tunasubiri kusikia majibu kutoka pale TFF, wataamua nini? Je, watakubali mkataba wa Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga uvunjwe hivi sasa, au Yanga wataamua nini kwenda kumchukulia hatua zaidi za kisheria, kuwalipa fidia pamoja na mambo ya kuvunja mkataba? Tusubiri, tutapata majibu kamili na mimi nitakusogezea hapa.